Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa nao kwa kufanya Kisumu truly a hub of regional trade.
Asante sana. Tutarejelea hilo swali la kuifanya Kisumu kiwe nguzo muhimu ya business katika eneo hili la Afrika ama eneo la Ziwa Makuu. Kuna hili swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza, did Matiang'i know that Raila was not going to be the president? That is why after the elections he got a green pasture working for the World Bank. Ulijua Raila angekuwa rais? Ulikuwa katika hiyo mchakato ya Azimio la Umoja, wakati mwingine pia wengine wanahoji, haukuonekana, you were not conspicuous in terms of campaigning for Baba Raila Odinga then.
Saa ingine unajua hii maneno inachekesha. Unajua, if it was not serious and talking about the life of somebody I genuinely respect and I admire, I would really laugh about it. Tuangazie historia. Enda uangalie uchaguzi wa mwaka 2002, uangalie performance ya Nyamira mahali mimi natoka katika presidential vote na performance ya Siaya mahali mzee Raila anatoka. Uone per capita turnout. Ni kaunti gani iliregister highest voter turnout ya kupigia Raila kura. Sisi hata tulishinda Siaya wakati huo, na mimi ndio nilikuwa naongoza kampeni hiyo. Mzee tumeenda na yeye pale nyumbani wakati wa uchaguzi, kwa sababu ndio kulikuwa na mpango na kulikuwa na matarajio kwa watu kwamba ningegombea uchaguzi mwaka wa 2022. Lakini sisi wote tulikaa na sisi wote tulikubaliana, na hata mimi mwenyewe niliona wakati huo ni sawa, kwa sababu mzee ako na nguvu, ana ushawishi wa siasa kuniliko na ujuzi. Mzee akaenda, tumeenda na mzee mpaka Nyamira, tukafanya mkutano pale Nyamira, Mwongori Secondary School na mzee. Na mzee akasimama pale akasema huyu ni mtoto wetu wa nyumbani hapa, tuko na yeye na tutazidi kutembea na yeye.
Ati wewe ni kijana wake.
Tukazunguka hiyo area yote tukiwa na mzee. Mipango yote ya Azimio ya kampeni ya mzee katika hiyo eneo yote mimi ndio nilifanya. Tulikuwa tunafanya na wengine wenzangu viongozi wa siasa ambao wako huko. Hata gavana Arati huyu wa Kisii ambao saa hii ako kwa duty, tulikuwa tunafanya nao mambo ya kusaidia ODM na kusaidia mzee katika pande hiyo. Sasa mimi mambo ya kujua kwamba mzee atakuwa rais ningejuaje? Sisi sote tulikuwa kwa campaign, I was in a control room mpaka wakati wa kuhesabu hiyo kura and so on. Unajua hii porojo na hii mambo ya siasa wakati mwingine ndio nilikwambia VOJ, tukiwa katika mjadala kama huu na tukianza kuangazia kuzungumza na Wakenya, ni vizuri kwanza tutofautishe kati ya porojo na destructive politics and nonsense na mambo ya ukweli. Tumefanya kampeni tukiwa zote tukamaliza, ambayo ikawa vile ilikuwa, sisi tulitoka serikali. Na wakati nilikuwa na shida, wakati tumetoka serikali, nilikuwa na shida na serikali hii wakinisumbua. Mzee alisimama na mimi kama mtoto wake. Mzee amekuja kwa nyumba yangu mara mbili, na mimi nasema kuna viongozi wetu wa Nyanza ambao mimi majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninawaheshimu na ninawakumbuka kwa heshima sana kila wakati. Mzee amekuja kwangu usiku wakati siku ile nyumba yangu ilikuwa inavunjwa. Mzee amekuja hapo akiwa na Millie Odhiambo na Profesa Makau Mutua na viongozi wengine wa huko, na gavana Arati alikuwa anaenda Kisii akarudi njiani, wakakuja kwangu usiku wakati huo nikisumbuliwa na hii serikali, wanavunja nyumba yangu wananisumbua. Mzee amesimama na mimi wakati nilipelekwa pale DCI kukalishwa huko for 7 hours kusumbuliwa, just kuhumiliate mimi tu, hakuna kitu ingine. Sababu mimi sikuwa na makosa, sijafanya kitu, ni kule kunionyesha eti wao sasa ndio wako na madaraka to humiliate me. Mzee ndiye amekuja hapo kwa DCI yeye mwenyewe kuambia wale, kama mnataka kupeleka huyu kotini, mnamjua, peleka yeye kotini, lakini maneno mnafanya hapa haiwezekani. Na siku hiyo kwa familia yangu, hata kwa familia yangu nyumbani, my family, my immediate family, the way mzee touched them,
Because that day again amekuja kwa nyumba yangu usiku peke yake.
Na amekaa pale akanizungumzia na watoto, tukiwa na watoto. Mzee akanizungumzia akaniambia, nikiwa na watoto wangu hapo na mama ametuambia, msife moyo, hii dunia kwa sababu mimi sikuwa mtu wa siasa.
Zilikuwa zichakorogana na watu. Mimi nilikuwa technical person, nafanya kazi yangu, zilikuwa zijafanya makosa and so on. Mzee yeye amepitia hizi mambo ya siasa nini na vita. Mzee amekuja hapa akanizungumzia na familia yangu, akatuweka kwa sitting room usiku. Akaniambia, akaambia watoto msife moyo, hii inakuwa namna hii. Hawa watu ambao wamechukua uongozi ni watu ambao wako na shida, wanataka kulipiza kisasi, they are vindictive, wanataka kutesa huyu baba yangu, lakini sisi wote tuko familia moja, tutasimama pamoja.
Asante sana. Iwapo ungepewa nafasi ya kufanya kazi na Rais William Ruto, ni jambo ambalo wewe ungelikubali
Kufanya kazi gani?
ya kisiasa? Kuna miungano ya kisiasa inatengezwa, watu wakifikiria masuala ya 2027.
Tufanye kazi, mimi nifanye kazi gani?
Chama cha UDA labda chama na Jubilee Party,
Na hakuna kazi tutaweza fanya mimi na tufanye kazi gani?
ODM,
Kazi gani wewe unaona anafanya?
ODM na Jubilee,
Niende kuonga watu tuweze kupiga laini, ni kazi gani?
chama cha ODM na Jubilee.
Mambo ya ODM, mimi niseme tu kweli.
Okay.
Unajua ODM yenyewe vile iko na viongozi wa ODM wengi ni watu tumejuana kwa muda mrefu kwa chama. Hata wakati ule mzee alikuwa kiongozi wa chama. Viongozi wa ODM ni wengi, hata kule nyumbani kwetu Kisii na wengine. Hawa national leaders wa ODM wote katika mrengo wote ni watu ambao tunajuana na ni watu mimi, wengine ni watu nimeheshimu kwa muda mrefu, tumejuana. Sina shida na mtu yeyote mimi kwa hii siasa. Vile nasema, I am not coming into politics to settle scores ama kulipiza kisasi kwa mtu ama kuwa na shida na mtu, hapana. Hakuna kiongozi saa hii unaweza kusema kwa ODM, hakuna kiongozi saa hii ambaye mimi ninaweza sema niko na shida na yeye, wawe hata ni Mzee Oburu mwenyewe na wale wengine ako nao katika mrengo ule. Hawa ndugu zangu ambao mimi ninawapenda sana, hawa akina Sifuna na Babu Owino ni watu mimi napenda nao. I like them a lot and I've always loved them anyway. Even before this moment we always interacted them. They're jolly good fellows and they are also highly gifted, very intelligent people. I love them because of that. The brain trust in that group, you can see hata vijana wa kwetu hawa kina Kibagendi wote wako tu. I love that group because of the level of intelligence and capacity they are demonstrating and how they love their country. I mean, mimi niko tayari kufanya kazi. Anybody who wants change in this country, that is it. Lakini sasa uniulize nifanye kazi na wengine, kazi gani?
Kuna wengine ambao wako katika the United Opposition ambao kuna mambo mengi sana
Sana inawagusa. Kwa kimombo anasema some of them are tainted.